Klabu ya TP Mazembe baada ya hali kuwa mbaya, kufungiwa kusajili, lakini pia baadhi ya wachezaji kuondoka, aliyekuwa golkipa wao namba 2 Suleiman Shuaibu amebadilishwa majukumu, badala ya kuwa golkipa amekuwa mshambuliaji. Sasa cha kushangaza, amecheza dakika 7 amefunga magoli mawili. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nipo na brother Godlisten MURO. Kubwa zaidi tunataka tuangalie katika klabu ya Young Africans, pia wapo wachezaji ambao wengine walikuwa ni mawinga wamebadilishiwa namba na wanafanya vizuri sana. Kubwa zaidi ambalo wengi tunajiuliza, je, hawa wachezaji ambao wapo nje wanaingia baada ya wachezaji wa first 11 kuumia, je, wachezaji hawa wanaonyesha kwamba kukosekana kwa hawa wachezaji si lolote si chochote, ama je kuna kitu ambacho tunakimisi kwa Yanga ambayo tunaiona sasa hivi na Yanga ambayo tumeizoea? Kiundani zaidi, kiuchambuzi zaidi, Godlisten MURO atatupitisha huko, lakini kabla sijazungumza naye Godlisten MURO, wewe ambaye unajiuliza wapi utapata mabati yenye viwango vya hali ya juu kabisa, usipate tabu, waone Bati Quality, mabingwa wa kutengeneza mabati ambayo yanadumu kwa muda mrefu, na ukiagiza mabati na wao unapewa ofa mbalimbali. Ni ofa zipi hizo? Basi wasiliana nao kupitia namba ambayo unaiona hapo chini. Unaweza ukafika kiwandani ama unaweza ukaagiza popote ulipo nchini Tanzania. Twende kumsikiliza brother Godlisten MURO kutokana na kile ambacho nimekintroduce hapo awali. Brother Godlisten MURO,
Niambie.
katika klabu
Umeleta mjadala mmoja mzuri sana kuhusu Mazembe bwana Shuaibu.
Yes.
Unajua unajua Fernando Torres miongoni mwa washambuliaji bora wa kizazi chake.
Yep. Yes.
Alipita Atletico de Madrid, akapita Liverpool, akaenda Chelsea, kuna kipindi alienda AC Milan, akarudi Atletico de Madrid, wanamuita El Nino, miongoni mwa wachezaji wadogo kuwahi kuwa makapteni wa Atletico ni Fernando Torres.
Yep. Yes. Yep. El Nino. Yes. Yep.
Wanasema historia yake alianza kama goalkeeper.
Okay.
Lakini matokeo yake amekuja kuwa bora na dunia imemtambua kwenye eneo la ushambuliaji.
Eneo la ushambuliaji. Kuna uhiano gani? Maana washambuliaji wengi sana eneo la goalkeeper wanakuwa wazuri sana. Nakumbuka hata Asamoah Gyan wakati kabla hajajipata alikuwa ni goalkeeper, lakini baadaye akabadilika akawa anacheza nafasi za mbele na amefunga magoli mengi.
Na hata ndugu mmoja wa Manara, nafikiri Kitwana, imeshawahi kuzungumzika sana kwenye historia za mpira wetu.
Yes. Yeah.
Alikuwa anaweza akacheza kwenye eneo la goalkeeping na akacheza striker.
Yes.
Na sio tu goalkeeper, hata ma center back wengi bora duniani.
Yeah.
Ukiwauliza ni either walikuwa ma striker ama ma striker bora waliowahi kuwa ma center back, akiwemo Didier Drogba.
Yeah.
Miongoni mwa stori zake ni kwamba ameshawahi kucheza katika eneo la center back.
The center back.
Kolo Toure wa Arsenal alishakuwa mshambuliaji, lakini alimaliza mpira akiwa kama center back bora kuwahi kutokea.
Yes. Yeah.
Yaani mbadilishano wa namba ama kupangiwa majukumu tofauti kumewabeba wengi. Kuna siku tutapiga tu stori za wachezaji wengi, lakini wachache.
Yes.
Sergio Ramos akiwa Sevilla, kuna wakati alikuwa anacheza kama winga ama fullback wa kulia, lakini anakuja Madrid akacheza fullback ya kulia baada ya kuondoka Michel Salgado 2005 2006, akaja akaletwa ndani kama center back.
Yes. Yep. Yes.
Wachezaji wawili ambao walifanya kazi bora kwenye kiungo, na leo hii ukiwaambia watu walikuwa mawinga watakubishia.
Yes.
Wa kwanza ni Bastian Schweinsteiger 2006 Ujerumani wanampiga Ureno kwenye mshindi wa tatu World Cup.
Yes.
Alipiga chuma tatu, alikuwa anatokea pembeni. Mwingine ni Luka Modric kutoka Croatia. 2008 Euro anamaliza kabla ya kuja Spurs, bonge la winga.
Yes. Yeah.
Ni wachezaji wawili ambao walivyokuja kuletwa kwenye eneo la kiungo, my friend, dunia imeandika makala nyingi mno.
Yes. Kabisa.
Aha.
Yes, mtazamaji wa Data Sports TV, tunaona comment zenu, wengi mnasema siku moja bwana njoeni mpige international. Sasa sisi hapa ni watumwa kwenu nyinyi hapa, tunafanya kile ambacho nyinyi mnakihitaji. Kwa hiyo kama na tunaonyesha yako, kama mnataka tu tunaweka full masuala international, basi dondosha comment hapo chini, lakini kitu ambacho tunakihitaji subscribers waongezeke.
Na ndo tunawaonyesha kama hivi. Yes.
Kwa hiyo subscribe alafu dondosha comment hapo chini, njoeni na vitu vya international. Nipo naye Godlisten MURO, basi tutakuwa tunavipiga alafu tutakuwa una enjoy zaidi. Godlisten MURO, kile ambacho namsikia mara nyingi sana Miguel Gamondi analalamika kutokana na ratiba kuwa ngumu, lakini licha kulalamika kwake bado anaendelea kupata ushindi.
Niambie Yusuf. Kabisa, kabisa.
Kuna baadhi ya wachezaji naona kuna rotation inafanyika kama mechi ya Singida Black Stars, tumeona mechi ya Coastal Union na kadhalika.
Sure.
Wale ambao wanaingia lakini bado hakuna tatizo, Young Africans inaendelea kupata ushindi. Tunataka tujue hawa ambao wanaingia wanaonyesha kwamba kukosekana kwa hawa ambao wenyewe mmewazoea hakuna tatizo, ama kuna kitu ambacho tunaona kina miss.
Swali lako naweza nikalijibu kwanza kwa kuanza na mfano wa kawaida wa maisha ya kawaida.
Okay.
Hali ya maisha kila siku tunaambiwa ilikuwa ngumu.
Yes.
Unaona hii ni miaka 2024.
Yeah.
Unafikiri mwaka 70 hali ilikuwa rahisi? Walikuwa wanaambiwa pia hali imebadilika, kwa sababu walioishi mwaka 40 walikuwa wanajua hali yao.
Hapana. Yes. Yeah.
Wa mwaka 40 walikuwa wanaambiwa mwaka 1800 na maisha yalikuwa rahisi. Wao wanaambiwa yamebadilika. Katika hali zote hizo ngumu, nataka nikuonyeshe scenario ya Gamondi inavyofanana na baba wa familia.
Yeah.
Unafikiri kwa hali kuwa ngumu duniani ama kwenye nchi husika, familia zimewahi kulala njaa?
Yes. Hapana.
Watu watapambana, watawini bread, wataupambania mkate utapatikana, ugali dagaa utapikwa, tutakunywa na maji, usiku mwema, au sio?
Yes. Sahihi. Yep. Yes.
Kwa hiyo bila kujalisha unapitia katika changamoto ipi ya ratiba,
Yes.
mwisho wa siku mashabiki watakwambia pointi tatu zetu ziko wapi? Si umepeleka timu? Kama ratiba ilikuwa ngumu, ungeiambia timu ibaki kambini, sio?
Yes. Yep.
Moja kati ya vitu ambavyo navitazama kwa Young Africans ambao kweli vinaweza vikawa vinaanza kukuonyesha fatigue, vinaanza kuonyesha mbanano wa ratiba kweli unaanza kuwatafuna, kama ambavyo amekuwa akilalamika Gamondi kwamba kila baada ya siku mbili tuna game, ndani ya siku 21 mna mechi 7, ambao kwa FIFA inataka walau timu ipumzike masaa 72.
Yes. Yeah. Yes.
Yaani tunasema kuwepo kati ya mchezo mmoja na mchezo mwingine kuwe kuna gap walau la siku 3. Lakini kuna wakati kwenye ligi yetu sasa hivi wanakimbizana na kitu kinachoitwa CHAN, michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani. Inafahamika kwamba itafanyika mwezi Februari 1 mpaka Februari 28 mwakani. Kwa hiyo ratiba inakimbizwa kukabiliana na mechi za kimataifa za Simba na Yanga, kukabiliana na mechi za ligi kwa maana za ndani, kukabiliana na michuano ya ndani kama FA, lakini kufika kwenye michuano ya CHAN mambo ya mazuri.
Yes.
Sasa fatigue hiyo, neno la kisayansi ambalo linamaanisha uchovu ambao mtu anaweza akawa anaupata misuli yako kwa sababu ya kucheza muda mrefu ama mara kwa mara bila mwili wako kupata time ya kupumzika ya kutosha, mara nyingi inapelekea majeraha ya mara kwa mara, kwa sababu mwili unakosa ile full recovery.
Yes. Yeah. Yes. Okay.
Full recovery ni ile walau unauona mwili wako uko tayari kupokea na kufanya kama ulichokifanya mechi iliyopita.
Mechi iliyopita, yes.
Je, ni kweli ukicheza labda tarehe 10 afu ukacheza tarehe 13 unaweza ukaproduce kile kile? Jibu huwa ni hapana, kwa sababu tunaamini mwili wako ndani ya masaa 72 unaweza kuwa hujayapata kamili, kwa sababu siku ya mchezo kama leo imeisha, utafanya mazoezi ya recovery ya kufanya stretching ya misuli, unakuwa labda una siku moja na pili.
Hapana. Yes. Ndio. Yes.
Hiyo moja unaweza kuta iko ni safari. Safari pia tu ni uchovu binafsi. Kwa hiyo unapata siku moja labda ya kufanya recovery inakuwa ngumu.
Kabisa. Yes.
Sasa imepelekea kwa sasa kuna majeraha yanapatikana, amini majeruhi wanapatikana ndani ya Young Africans ambao kwa namna moja ama nyingine unaweza usione gap lao kwa sababu timu inapata pointi 3, kwa sababu timu inapata matokeo ya ushindi kila mchezo, inakaa kwenye kilele cha msimamo.
Yes.
Lakini gap ukaanza kuliona kulingana na kile ambacho umezoea kukiona ndani ya kiwanja, wakiwemo, unaweza usikipate 100%.
Yes.
Leo hii mfano hai tunamzungumza Yao Kouassi Attohoula aliyeumia kwenye mchezo dhidi ya JKT.
Yep.
Lakini ukianza kupiga mahesabu mchezo uliofuata baada ya JKT ulikuwa kwa Coastal Union, lakini unafuata mwingine wa nani?
Ndio.
Wa Singida Black Stars.
Wa Singida Black Stars.
Nitakuuliza Yusuf, unaona katika fullback ya kulia, tunawaheshimu wote wako ndani ya kikosi, wamesajiliwa kwa ajili ya mashindano msimu huu, lakini anapokuwa 100% fit Yao Kouassi na anapokosekana, je, unafikiri vipimo vinatoka vile vile?
Hapana.
Jibu ni hapana.
Yes.
Center backs, yes, Mwamnyeto ndo kapteni wa timu. Ameweza kudabo na job leo, Nkane akicheza fullback ya kulia, Boka akianza akamaliza Kibabage.
Yes. Yep. Ndio.
Anapokuwa Baka kwenye kikosi na anapokuwa hayupo, unahisi rangi zinafanana?
Hapana.
Rangi hazifanani.
Yes.
Ameletwa Shadrack Boka msimu huu ambaye kwa vitu vichache tu ambavyo amevifanya kuanzia kwenye mechi za ngao, sio njoo mpaka kwenye hizi mechi za ligi kuu, tuende kwenye mechi za kufuzu hatua ya makundi ya Champions League, CBE, Vitalo, hayupo Shadrack Boka, Labda kwenye kikosi ameanza Kibabage, kila mmoja ana material tofauti, lakini ukimuona Baka, amini Shadrack Boka, unaona ni kama zile nafasi zilizoachwa wazi kwenye karatasi amefanikiwa kuzijaza zote.
Yeah. Ndio. Ndio, ndio. Yes. Yep. Yes. Boka, yeah. Yes.
Nafasi inayoachwa wazi kwenye upande wa kushambulia, unaona anaenda kuifeed, ana fill gap lalokuwa nyuma, ana fill gap la timu inavyotakiwa izuie, timu inavyotakiwa ishambulie, mstari wa katikati tunafanya nini? Unamuona Boka akiwepo, unaipata 100% fitness yake.
Yes.
Kuna eneo ambalo mara nyingi ndio huwa tunalizungumza, alafu tunasema anyways, kwenye ushambuliaji yes, kuna machaguo tofauti, leo Musonda, kesho Dube, kesho kutwa Mzize ameanza, no problem.
Yeah.
Hata mechi ya JKT alionyeshwa Mzize ndo striker, lakini Mzize siku hiyo alikuwa anacheza pembeni na Chama pembeni, Pacome ndo akawa kama central striker.
Yes.
Bao la kwanza kafungia kati. Red card aliyosababishiwa goalkeeper Dennis Richard ni through ball ilipigwa na Duke Abuya ikamkuta Pacome kwenye eneo la striker ambao goalkeeper ndo anatoka anaenda kuuzuia mpira wa Pacome. Kwa hiyo alikuwa ana attack katika central space kama striker wa mwisho.
Yes. Yes.
Hapo hatuna shida. Kuna mtu akikosekana Young Africans binafsi huwa na fill gap lake. Tena wako wawili, lakini huyu mmoja amekuwa ni hatari.
Yes.
Huwa namuona sana Mudathiri Yahaya pamoja na Max Nzengeli.
Zengeli.
Aucho, hiyo ni topic ambayo tulishamaliza.
Yes.
Akikosekana utahisi tu gap la Aucho lipo.
Uti wa mgongo.
Hiyo tunasema ni SI unit ya Young Africans, ndio kizio cha vipimo vyao vyote.
Yes. Yeah.
Lakini Max na Mudathiri binafsi, kuna wakati ni Max akikosekana unaona kabisa kuna tenki fulani limepungukiwa mafuta, lakini bado utawashangaa wana manage kushinda michezo kwa sababu walau timu yao imeandaliwa kuweza kuwa na replacement ama backup ambazo zimekuwa bora kwenye kikosi chao.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri miongoni mwa vitu ambavyo vinaisababisha timu labda iweze kutetea ubingwa ama ishinde ubingwa, wakati mwingine sio tu habari ya quality ya wachezaji. Je, ikitokea nyakati kama hizi za majeraha yanatokea kwa wachezaji, mechi zinafuatana, una watu wa kuweza kukupa 100%. Imagine baada ya kucheza na JKT umecheza na Coastal ndani ya siku chache, na Coastal nafikiri kwa Jumamosi.
Yes.
Yes, ndani ya siku chache. Leo ni juma ngapi? Jumatano.
Jumatano.
Wala ulikuwa na Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Clear kabisa, masaa 72, siku tatu hizo.
Yes.
Unacheza na nani?
Singida Black Stars.
Singida Black Stars, sio timu nyepesi. Unakuwa una Alhamisi, Ijumaa za kupumzika. Siku hizi masaa 72 hayajatimia, uko na Azam FC.
Mbili.
Kwa hiyo unaweza ukaona kama huna backup sahihi, huna recovery session, vile vipindi vya kutengeneza kurejesha utimamu wa misuli, utimamu wa akili, utimamu wa kimwili, unaweza ukaipata timu inafika labda kwenye mchezo wa 15, una majeruhi kwenye listi yako hata 10 na alafu timu yako ndo wakati huo ina demand, inatakiwa itetee ubingwa. Lakini walau mwalimu mmoja anaitwa Taibi Lagruni, huyu ndo alichukua nafasi ya Helmi Geldish.
Yes.
Hawa ndo wataalamu wa fitness. Hapa ndipo nyakati ambazo unasema wanakula mshahara kihalali. Yusuf Katalambula.
Yes.
Naam.
Bwana, shukrani sana brother.
Asante sana.
Yes, ni Godlisten MURO huyo. Nimeona komenti zenu nyingi sana ambazo mnatuma watazamaji wa Data Sports mkisema kwamba huwa tuna enjoy sana vile ambavyo mnaanza. Unajua hii style watu wanaipendaga sana.
Ile ya mwanzo ile.
Tukigonga international tupo wote. Tukirudi bongo tupo wote.
Sasa si ndio SI unit yetu hiyo? Na ukishapiga wewe ili kuonyesha watu niliishi kwenye mpira wa miaka ya 90 na mwanzoni mwa 2000 mpaka sasa, alhamdulillah rabbil alamin, lazima nikupe kwa undani sasa.
Yes. Yes.
Kwa hiyo hiyo wategemee kila siku watakuwa wanaipata.
Sahihi.
Lakini tutaanzisha sessions zetu za international tu.
Yeah.
Mchague mashabiki wa Manchester United, tuongelee wachezaji wenu ama tuongelee makocha, kwa sababu nyie kazi yenu ni kudili na makocha.
Yeah. Yes.
Sisi Ghana zitasemaje? Sisi hivi tunaangalia boli linatembea.
Sina gaboli natembea.
Tunachoumia tu ni kwa nini Liver kashindwa kupata point 3, Man City kashindwa kupata point 3, Bournemouth amechukua 3.
Man City kashinda, Bournemouth kaweza. Hatari.
Ndio kinachotuuma hicho.
Kama una sherehe yako na unauliza ni watu gani ambao naweza nikawakabidhi sherehe yangu wakaiendesha, alafu kafurahia kutokana na kile ambacho wao watakifanya, picha kali, lakini video zenye ubora wa hali ya juu, lakini pia MC mwenye viwango vya hali ya juu kabisa, basi waone D360 ama D360. Hawa ni mabingwa wa kuendesha sherehe, lakini chukua namba yao hapo chini na Kosea sana leo.
Usijali.
Mambo makubwa ya D360.
Yeah, D360.
Yes, chukua namba yao hapo chini, wasiliana nao, alafu wao watakupa package yao jinsi ilivyo, alafu mambo mengine yataenda kwenye viwango vya hali ya juu kabisa. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nilikuwa naye Godlisten MURO, lakini nyuma ya kamera ni Brian James.
Brian James, yes.